Adui anaweza kujigeuza akawa kama ni malaika wa nuruni, lakini sio malaika wa nuruni. Sio kila anayekupa chakula anakupa chakula kwa sababu ya upendo. Kuna vyakula vingine unapewa ili kwamba ufe moja kwa moja katika maisha yako. Sio kila fedha unayopewa ni pesa ya msaada kwenye maisha yako. Hapana, kuna pesa nyingine ikija kwenye maisha yako inakausha kila kitu moja kwa moja mahala pako. Sio kila salamu unaipokea katika maisha yako imejaa amani ndani yake. Hapana, kuna nyingine imejaa uharibifu moja kwa moja mahala pale. Nasema mwonapo amani, amani, hapo ndipo uharibifu unapotokea kwenye maisha ya mtu. Unapoona kuna utulivu fulani kwenye maisha yako, hapo ndipo kwa kumhitaji Roho wa Bwana zaidi katika maisha yako. Ai, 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 ai. Hayupo mvumbuzi hata mmoja wa silaha yoyote aliyogundua silaha kali katikati ya mapambano makali ya vita na adui yake hata wakati mmoja. Bana aligundua kipindi ambacho hakuna vita katika maisha yao, ndio alikaa muda mrefu, akaanza kubuni namna kutengeneza silaha, makombora makali. Vita inapotokea, wakianza kupambana, unashangaa adui zao wanapigwa isiku ya kawaida. Unashangaa huyu mtu teknolojia hii ameitolea wapi katika maisha yake? Kumbe wakati nyinyi mkiwa mnakula na kufuraha, yeye alikuwa anaumiza kichwa, atapata wapi makombora makali zaidi?